Pamoja na mafanikio haya yote, ndugu washiriki, sekta ya uvuvi imeendelea kukabiliana na changamoto ya kusimamia uvunaji wa rasilimali ya uvuvi kutoka kwenye maji madogo na maeneo oevu. Changamoto hizi, ndugu washiriki, ni pamoja na baadhi ya samaki kuonekana kutokukua kwa kufikia ukubwa unaotajwa kwenye kanuni zilizopo, maeneo mengi kutofikiwa kwa urahisi na maji kukauka. Kwa sababu hiyo, ndugu washiriki, imepelekea kuwa na mwongozo maalum kwa ajili ya kusimamia namna bora ya uvunaji wa rasilimali iliyopo katika maeneo hayo. Ili kukabiliana na changamoto hizi, ndugu washiriki, serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi imeendelea kubuni, kuandaa na kutekeleza mipango, mikakati, programu na miongozo mbalimbali ya kuhakikisha kwamba rasilimali zetu za uvuvi zinasimamiwa, kuendelezwa na kutumiwa kwa njia endelevu. Mojawapo wa miongozo hiyo ni mwongozo wa kusimamia rasilimali za uvuvi katika maji madogo na maeneo oevu nchini. Aidha, kuwepo kwa mwongozo huo kutapelekea kutatua changamoto hizi. Mkumbuke kuwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi kupitia sekta ya uvuvi ilifanya marekebisho ya kanuni za uvuvi ya mwaka 2009 kwa kuongeza kipengele ambacho kinampa mamlaka mkurugenzi wa uvuvi kuandaa miongozo mbalimbali ya uvunaji wa rasilimali za uvuvi katika maji madogo na oevu nchini, yaani kanuni ya 58B. Ndugu washiriki, mbele yenu zipo rasimu 4 za miongozo ya usimamizi wa rasilimali za uvuvi katika maji madogo na maeneo oevu nchini iliyoandaliwa na TAFIRI, FETA, chuo chetu kikuu cha Dar es Salaam na wizara inayohitaji michango yenu ili kuweza kupata mwongozo rasmi utakaotumika kusimamia rasilimali hiyo katika maeneo husika.
Na ninawaasa maafisa mifugo, nendeni mkasimamie uvuvi vizuri, msiwe sehemu ya uvuvi haramu. Haya mambo tumeyaona kule, unakuta afisa mifugo au mtendaji wa halmashauri wa kata au kijiji anahusika kwenye masuala ya uvuvi haramu, anawalinda wale wavuvi haramu. Sasa kama serikali imemwamini kwamba wewe tumekuamini ukae hapa utusaidie katika masuala ya uvuvi haramu au kuangalia maliasili za uvuvi au kutorosha mazao mbalimbali ya uvuvi kwenda nchi za jirani, wewe unakuwa ni sehemu ya uvuvi haramu au kutorosha. Hii si haikubaliki. Kwa hiyo ninawashauri kwamba au ninawaasa, nendeni mkaangalie swala hili, kwa sababu serikali imewamini na inawalipa mishahara kwa kazi kama hii.
Ni muhimu sana kuweza kuandaa huu mwongozo ambao utatumika katika kufanya uvuvi endelevu, uvunaji wa wale samaki wanaopatikana katika maeneo hayo uweze kufanyika kwa kufata sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Na mwongozo huu umehusisha wadau mbalimbali ambao ni muhimu katika masuala ya uvuvi hapa nchini. Kwa mfano, tunao wadau kutoka kwenye NGOs, hii NGO ya WWF ambao wamekuwa wakitusaidia sana katika masuala ya usimamizi wa uvuvi. Kwa hiyo kwa ufupi tu ni kwamba tunaandaa mwongozo ambao utasaidia katika kuhakikisha kwamba rasilimali za uvuvi kwenye maji madogo na maeneo oevu nazo zinakuwa endelevu ili kuweza kutimiza azima ya taifa ya kuwa na sekta ya uvuvi inayochangia kikamilifu katika kukuza uchumi wa taifa, kutoa lishe kwa wananchi na kuondoa umaskini kwa ujumla wake.